Taasisi hii imesajiliwa kwa ajili ya kufanya kazi za kijamii ndani ya mkoa wa Arusha, lakini kwa Tanzania nzima kwa ujumla. Na tumejikita katika kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, ikiwa ni pamoja na kuelimisha wanajamii, hususan wanawake na watoto, kuzifahamu na kuzijua haki zao za msingi kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tunafanya kazi nyingine nyingi zikiwa ni za kuhamasisha vijana na wananchi kwa ujumla wa Tanzania katika kufanya mambo mbalimbali ya kutuletea maendeleo kama taifa. Na shirika hili limekuwa likifanya kazi hizi kwa muda mrefu na tumekuwa tukitamani kufikia malengo yetu ya kuhakikisha kwamba jamii nzima inaelimika na kujitambua, ikiwa inafahamu namna gani ya kuzilinda haki zao kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia namna gani ya kutumia rasilimali tulizonazo kama taifa, lakini pia kujikwamua katika sekta mbalimbali kama uchumi, kisiasa na masuala kemkem ya kijamii. Kwa swali lako zuri sana. Kimsingi, tunapoongelea masuala ya kijamii hususan kwenye masuala ya wanawake, watoto na jamii nzima kwa ujumla, sisi kama Tanzania Projects tumejipa jukumu la kuhakikisha kwamba ni vizuri na ni vema wananchi hususan wanawake na watoto ambao mara nyingi ni kundi ambalo limeachwa nyuma kulingana na masuala mbalimbali yanayoendelea katika nchi yetu, hasa yale ya kijinsia ambayo yanapelekea mara nyingi wanawake ama watoto kukosa haki zao za msingi, hasa pale pengine mke anapofiwa na mume. Tumekuwa tukiona changamoto nyingi sana ambazo wajane wanazipitia na kuzipata kwa sababu tu amefiwa na ameondokewa na mume na pengine aliacha mali. Hivyo basi ikatupa jukumu kama shirika kuhakikisha na kuona ni namna gani tunatengeneza njia nzuri na bora za wanawake na jamii nzima kwa ujumla kupata elimu hususan ya masuala ya haki za binadamu, kwa kuangazia mambo mbalimbali ambayo yanapelekea kupelekea kuvunjika kwa au kutokuwepo kwa haki za binadamu hususan kwa wanawake, kwa watoto, kwenye masuala mbalimbali, mfano masuala ya mirathi pale ambapo baba anakuwa amefariki na pengine hakuacha wosia. Na tunafahamu kwamba moja ya changamoto kubwa ya sisi kama taifa ni watu wengi hasa wanaume ambao mara nyingi ndo wamiliki wa mali kutokuacha au kuandika wosia, wakihofia pengine kwamba siku ataandika wosia basi atafariki. Na hii imekuwa ikipelekea changamoto nyingi wanawake kukosa haki zao na kupelekea wakati mwingine watoto wa mitaani kwa sababu mama alinyang'anywa mali zote, mama alinyang'anywa nyumba, mama alinyang'anywa mali. Lakini tumekuwa tukiangalia na kuona ni vema basi wanawake hawa kwa makundi, kwa ujumla au kwa jumuiya kupatiwa elimu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufahamu masuala ya haki za wanawake kiundani kwenye masuala ya mirathi, masuala ya ardhi, sheria za ndoa, sheria za watoto na sheria zingine nyingi ambazo tunaamini kabisa kwamba kama mwanamke huyu ama jamii ikizifahamu kwa undani na kuzijua, itakuwa ni rahisi sana kwa mtu kuilinda haki yake. Ikumbukwe kwamba kwa mujibu wa sheria, kutokujua sheria si sehemu ya utetezi uwapo mahakamani. Na hii imekuwa ikiwa ni changamoto kubwa inayowaathiri watu wengi au wananchi wengi wa Tanzania kwa sababu tu hakujua ni wakati gani au ni kwa namna gani angeipata haki yake kupitia sheria zetu, kupitia mahakama zetu, ili basi mwisho wa siku tuweze kuwa na jamii yenye usawa. Tukifikia wananchi wa Tanzania hususan wanawake, lakini pia hata na watoto mashuleni, kwa sababu tunaamini kwamba ni vizuri kuliandaa taifa la kesho ili wakue wakizifahamu na kuzijua sheria. Na tumekuwa tukifanya hivi kwa kupitia mashuleni kama kufundisha watoto kwenye vikundi, kwenye shule mbalimbali, lakini pia kutembea kikundi hadi kikundi, mtaa hadi mtaa, kata hadi kata, kuhakikisha kwamba wanawake wanapata elimu kwa wingi wao na kwa umoja wao ili waweze kuzijua na kuzifahamu haki zao, kwa sababu tunaamini kama jamii itakuwa na uelewa mzuri wa masuala ya sheria, hususan haki zinazowapasa kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itawasaidia pia kuzilinda haki zao pale ambapo kunatokea namna yoyote ile ya haki yake kukiukwa ama kuvunjwa, iwe na mtu, iwe ni kwa sababu ya mila na tamaduni ama na desturi zetu ambazo mara nyingi zinakiuka taratibu na kanuni za kisheria zilizowekwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukweli wanawake wana mwitikio mkubwa sana.
Hata na hivyo, bado changamoto ni kubwa na nyingi, kwa sababu pia wakati mwingine tunazungumza sana na wanawake, lakini pia wanaume ambao bado ni wafanya maamuzi katika familia zetu na jamii zetu. Mfano, hapo awali nilizungumzia swala la uandishi wa wosia. Bado wanaume wengi hawaandiki wosia. Hivyo bado hii ni changamoto kubwa sana inayoendelea kuwakabili wanawake wa Tanzania kwa sababu tu ya mila kandamizi na desturi ambazo wanawake kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pengine ya ndoa, wanakuwa wakiingia katika tamaduni tofauti tofauti na mila tofauti tofauti ambazo mara nyingi zinamkandamiza mwanamke. Ziko tamaduni ambazo mwanamke hapaswi kurithi mali isipokuwa atatumia tu kupitia mtoto wake wa kiume, na hii ikiwa inamnyima mjane huyu haki zake za msingi, na ukiachilia mbali kwamba alizitafuta mali hizi na marehemu mume wake, lakini pale tu kwa sababu aliondoka bila kuandika wosia, basi anapata msiba mwingine wa kuanza kunyang'anywa mali, kufukuzwa. Na tumekuwa tukiona changamoto nyingi ambazo wanawake wamekuwa wakizipitia, hasa pale ambapo watoto pengine wanaona kwamba mama ameachiwa mali, lakini mama hana mwelekeo wa kuzigawa, hana mwelekeo pengine kwamba atafariki baada ya muda mfupi. Na tumekuwa tukiona kwenye vyombo vya habari kwamba wengine wamekuwa wakiua wazazi wao. Kwa nini? Kwa sababu ya jamii kutokuwa na elimu nzuri ya masuala ya sheria, ya namna gani ya kuweka miongozo mizuri na salama ambayo itawasaidia hasa pale ambapo hawapo duniani, ni namna gani mali zao zitaenda kwa warithi halali, ni namna gani wajane wao ama mke pale ambapo baba amefariki ataweza kuziendesha zile mali kwa kuondoa mivutano baina ya kifamilia, mivutano baina ya ndugu wa mume, mivutano baina ya jamii, kwa sababu anapofariki hasa mtu mwenye mali, kila mwanajamii atakiangalia kile kitu, hizi zilikuwa ni mali za kaka yangu, hizi zilikuwa ni mali za baba yetu mdogo, hizi zilikuwa ni mali za kwa hivyo inapelekea sintofahamu, na mara nyingi wanawake wamekuwa wakipoteza haki zao sana kwa sababu tu pengine walichelewa kupata elimu. Lakini sio hivyo tu, pengine pamoja na kupata elimu bado jamii wanayoishi ni jamii ambayo imekuwa ikimhukumu zaidi mwanamke, kwa sababu bado tunaishi kwenye jamii ambapo kama mama amefiwa na akaonekana na ndugu na jamaa kwamba halii, pengine hajazimia kwenye msiba, watasema fulani mjane kamuua mume wake. Kwa hivyo bado kuna changamoto nyingi, lakini hizi zote tunaziamini kwamba endapo jamii itazidi kupata elimu siku hadi siku, tunaamini kabisa kwamba kupitia elimu jamii itaweza kubadilika na tukaishi katika mfumo wa usawa. Na tunapozungumzia usawa, tunamaanisha usawa mbele ya sheria baina ya mwanamke na mwanaume. Unajua, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu inatumia na kutambua pia sheria za kimila, na mara nyingi anapofariki mwanaume ama baba bila kuacha wosia, tutaangalia baba huyu alikuwa akiishi katika mfumo gani. Kama alikuwa ni Mmasai, alikuwa anaishi katika mifumo ipi ya Kimasai, na hata ugawanyaji wa mali yake utafuata tamaduni na mila na taratibu za Kimasai ambazo mara nyingi pia zinaweza zisimpe mwanamke nafasi ama kipaumbele kama ambavyo angepewa mwanaume. Nyingi wakati mwingine ni mwitikio wa wanajamii hasa wanaume. Tumekuwa tukifahamu kwamba mara nyingi wanaume ni watu wako bize, pengine majukumu ni mengi, lakini pia hii inapelekea hata wao kukosa nafasi kubwa ama fursa nyingi za kupata elimu, hasa hii muhimu ya masuala ya sheria, ili waweze kujua ni namna gani watayaweka mambo yao vizuri, ili waweze kuondoa migogoro mbalimbali inayoweza kutokea pale ambapo mwanaume huyu atafariki. Na pengine mtazamaji anaweza akawa ana jawabu au anaweza akawa na pengine na kitu cha kuongezea, lakini kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha mara nyingi wanaowahi kufariki ni wanaume kuliko wanawake zaidi, na ndio maana tunaona kuna changamoto kubwa sana hasa pale ambapo anawahi kufariki baba, na ni mara chache sana utakuta kwamba kwenye familia ambayo baba ameachwa au amefiwa na mke, basi ndugu waje kudai mali za dada yao au za mama yao. Inatokea kwa nadra sana, na ni hadithi ambazo pengine unaweza ukazitafuta na usizipate kirahisi. Kwa hivyo bado tuna changamoto kubwa hasa ya kwamba elimu pengine inaenda kwa wanawake zaidi, lakini pia inawaacha wanaume zaidi.
Hivyo inakuwa haitengenezi kubalance kwa maana ya wanajamii kunufaika kwa pamoja kwenye kuzifahamu na kuzitambua haki zao kama wanajamii, na namna gani ya kuzilinda na namna gani pia ya kuweka maisha yao yawe katika mfumo mzuri ambao utafuata tamaduni na desturi ambazo hazimkandamizi mwanamke, hazimkandamizi mtoto wa kike au hazimkandamizi mlemavu kwa namna moja ama nyingine. Mengi na ni makubwa kwa sababu tunaamini kabisa elimu ni moja ya mafanikio makubwa, ambapo pale mtu anapopata elimu itaweza kumsaidia kwa sasa na kwa baadaye. Na sisi tuna slogan yetu tunayosema kwamba unapopata elimu nawe ukamuelimishe mwingine ili na mwingine naye aweze kufahamu, kwa sababu tunaamini kabisa tiba iliyobakia ya kujikwamua na kuondokana na masuala mbalimbali ya kijamii hasa yenye viashiria vya ukandamizaji au ya ukosefu wa haki ni kwa kupitia elimu, kwa sababu kama mtu atafahamu na kuzijua haki zake, atafahamu ni wapi atapokwenda kuzidai pale ambapo haki zake zitakiukwa. Tunapatikana Arusha, ofisi zetu zipo Moshono Suye, lakini pia tunapatikana kupitia tovuti yetu ya www.tanzaniaprojects.org, lakini pia Facebook na Instagram kupitia Tanzania Projects. Asante. Tunapenda kutoa wito kwa wanajamii hususan vikundi mbalimbali, vio vya wanawake, vya wanaume, mashule, taasisi tofauti tofauti ambao wanaamini kabisa katika elimu na wanaamini kama elimu hasa ya masuala ya jinsia, ya haki za binadamu kwa ujumla wake, wanaweza kututafuta kupitia namba zetu za simu za 0767041290, na tunatoa elimu hii bure bila kuchaji, ili mradi tu tuweze kuingia katika makubaliano ya namna gani tutaweza kupata elimu hiyo, maeneo gani, na tutengeneze mfumo tutakaokubaliana ili tuweze kufikia lengo letu. Asante sana.